Amefanyiwa Mpina. Lakini ukitizama kwa jicho la kizalendo, ukitizama ni mbegu gani inapandwa katika taifa, utagundua ilichofanyiwa Mheshimiwa Mpina umefanyiwa wewe mwanahabari, amefanyiwa mwanao, wazazi wako na kizazi chetu wote wa Tanzania. Na pengine wapo viongozi wanaoyasababisha hapa leo, kabla Mungu hawajawapenda zaidi, yawezekana kizazi chao kitajutia walioyafanya hapa, kwa sababu anayejua kesho ni Mungu. Unapocheza na haki una option mbili. Haki ni ama ufurahie kwa kuitenda ama ujutie kwa kuipoteza ama kuichezea. Sasa huku sitaki kugusia huku, kuko full loaded. Niseme tu tuwaombe na kuwasihi sana Watanzania, na nyinyi mtusaidie, wasikilize, na tutajitahidi tuwezavyo. Nafikiri na ile waraka ilikuwa naisoma itakuwa tayari muda sio mrefu ama kesho pia, kwa sababu hakuna tulichokificha. Wasome, wafuatilie kwa pamoja hiyo, lakini kuna ile unafanya mnakatakata ile ili waelewe nini mheshimiwa anazungumza na kina uhusiano gani na kesho ya Watanzania. Kwa hiyo tuwashukuru kwa hilo, lakini tuombe kufanya hayo. Mimi naitwa Wakili Moses Basila, ni wakili ambaye niko tayari si tu kwa ajili ya kutizama kale kaeneo ka kazi yangu, lakini pia kuangalia huyu mtu anasukumwa na nini, uzalendo wa hali ya juu sana, ambapo kama vyombo vyetu vingekuwa vina vaa viatu vile vya kuona ndani, hawa watu walikuwa wanatunzwa kwa thamani sana. Lakini tunajitahidi tuwezavyo, kama alivyozungumza, hebu tuiendee mahakama baada ya kuona sasa demokrasia kwa chombo ambacho tumekipa mamlaka ya kutekeleza demokrasia na kutekeleza haki za wananchi za katiba, leo kinasikia kinyaa kwa umma kupewa taarifa, jambo la msingi sana kwa mwananchi. Sasa tutajaribu kutumia mahakama kutekeleza kile ambacho bunge limekataa kukitekeleza. Kwa hiyo nimeshapokea maelekezo rasmi, tuko jopo la mawakili watano. Leo tuna msiba, wakili mwenzetu amefariki, kwa mazishi yanaendelea, wangekuwa hapo hapo wote, na wengine 18 wameomba, kwa tunafanya nao vetting, lakini bado tunaendelea kupokea maombi ya mawakili wanaoguswa kwa ajili ya kusimama na Mheshimiwa Mpina kuyalinda ama kuwasemea umma wale ambao hawawezi wakaongea wakasikika. Sasa kupitia ninyi pia tunaendelea kufungua mlango, kama kuna wakili yuko tayari kufuata taratibu na kuwa vetted enough, basi tutawasiliana, tutachukua namba yake na mawasiliano yake ili kuwa kwenye hilo orodha, lakini awe serious. Namba ya simu ni 0712 11 74 74, 0712 11 74 74. Naitwa Wakili Moses Basila, ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni sehemu ya viongozi wa TLS kwa ngazi za mkoa. Lakini wapo wananchi ambao wanasema hapana, kuna maslahi ya umma katika sauti hii ya Mheshimiwa Mpina ambaye ametuwakilisha. Wako tayari kuungana na mawakili kufungua shauri la umma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamsupport mheshimiwa, lakini Kuelekezwa ipasavyo, kama na wao wanaweza wakawa na shauri wanaweza kulipata katika hili ambalo limetokea kwa Mheshimiwa Mpina, kwa sababu wananchi ndio wenye mamlaka, ndio wenye bunge, wananchi ndio wenye mahakama, wananchi ndio wenye serikali kwa mujibu wa ibara ya 8. Sasa kama kuna mwananchi ataona ni sahihi ama yuko serious kuwa miongoni mwa wadaawa watakaosaidia kupaza sauti kupitia mahakama, na yatumia namba hiyo, tutamvet na tutamweka kama miongoni mwa waleta maombi. Tumefungua shauri la kikatiba vizuri sana ili hili lisaidie kutoa haya makunja kunja ambayo yanaendelea katika vyombo ambavyo vimekasimiwa madaraka na katiba, lakini vinayatumia kwa namna ya faida yao, lakini si faida ya umma. Lakini tuna nia njema kwa yale maeneo ambayo ameyachambua mheshimiwa, kama tutaona kuna sababu ya msingi ya kuendelea kulinda kwa wale wazalendo ambao wanatekeleza wajibu wao ipasavyo kama mheshimiwa hapa, lakini kwa yale mema ambayo serikali inajitahidi kuyafanyia kazi kwa maslahi ya umma, pia tutasaidia kupiga sauti ili tusiwe branded kama tunapiga sauti tu kwenye kasoro. Pale ambapo kuna mema, kwa mfano ametoa mfano hapa, kutokana na sauti alizozi spearhead, alizoziasisi yeye na wabunge wenye sifa, sio peke yake, wapo wabunge wengine wana sifa kama zake, zimesika kiasi ambacho imepelekea kelele za kikokotoo zimepungua. Ameisaidia serikali akiwa mbunge, lakini hayo mema hayo tushirikiane naye pia kuyasema, lakini kwa yale mabaya pia tushirikiane kusikilizwa, tutayasema. Nimesema hapa kwamba kama kuna mwananchi yuko tayari na yeye atumie namba hiyo kwa ajili ya kuwa miongoni mwa wadau, ni kwa sababu wapo wananchi ambao wako tayari zaidi ya 1000 kufungua shauri la kihistoria. Nafikiri hili ni miongoni mwa shauri ambayo itakuwa la kihistoria katika rekodi za mahakama. Heshima ya bunge imetoka kwa wananchi. Kama bunge litaruhusu wananchi kulidharau, tutaidai hiyo heshima. Kiongozi aliyekikalia hicho kiti cha bunge ama wabunge wanaolifanya bunge kuonekana halistahili heshima ambao wananchi tunalipa, hiyo heshima tutairudisha kwa bunge kupitia mahakama. Sasa mamlaka ya bunge tutashindwa. Kuna zile njia zingine ambazo wengine wakitaka kuzifanya kuna watu wanaenda kufanya usafi barabarani. Sijazungumzia eneo hilo, kuweka kumbukumbu sawa, lakini hawa ambao wanafanya usafi barabarani wajitafakari kama kwa kufanya usafi barabarani wakati mambo kama haya yanazungumzwa, wanafanya usafi kwa ajili ya nini? Let's be serious. Ifikia hatua sasa tunajadili hoja. Unalinda maslahi ya umma ama unamlinda mbadhirifu? Hilo ni swali libaki kwa wale wanaofanya usafi. Lakini hoja iliyoko hapa na nia yetu wananchi ni kwenda mahakamani, na kwa maelekezo ya mteja wangu tutafanya hivyo ipasavyo. Na wale wananchi mkoa wote ulipo, sasa hivi mahakama inaendeshwa kwa mtandao. Unaweza ukafika Dar es Salaam ama usifike Dar es Salaam. Kama utafungulia Dodoma unaweza ukafika, ama ukiwa huko huko, lakini wewe mahakamani siku ya kesi. Tutafanya hivyo ili tuanze kupaza sauti kama hizi za Mheshimiwa Mpina, basi kupitia mahakama. Kama bunge tunafukuzwa namna hiyo, tupitie mahakama. Sasa wafanya usafi wakaja kufanya usafi mahakamani. Kwa hiyo ili nisitie sana wanasema viungo vingi walibu mchuzi.
Kwenye msingi, kwenye package ambayo tumeipata, mimi ninaomba kwa hayo machache tuendelee kushirikiana. Ndani yetu hatuna baya dhidi ya mtu, hatuna chuki na cheo cha mtu. Mheshimiwa hana chuki na cheo cha mtu, yuko vile alivyo tu kufanya mema, yani yuko hivyo yani. Kwa tushirikiane leo hata kesho ikitokea kuna lolote lile, wahi kuelewa zaidi kuliko kuhoji. Tutakushukuru sana. Nimesema kama mwakilishi wa wakili wake, wa mawakili wake ambaye tunamsaidia kumonita eneo la kisheria na kuhakikisha anaeleweka ipasavyo, wasimpotoshe, sauti yake ieleweke ipasavyo, na wananchi kwa msaada wenu waipokee na kwenda kumaterialize kile ambacho ndio ukweli na ndio sheria.